Pastor Ezekiel alikataa kukutolea fungu la kumi. Wewe sio Mungu. Pastor Owuor pia alikataa kukuabudu. Ndio maana unafight hao watu wawili. Pastor Ezekiel ameshinda akikwambia uliiba kura, rudishia mwenyewe ushindi. Sasa una kitu ya kwanza chenye mimi nataka kuongelea, kitu ya kwanza chenye mimi nataka kuongelea ni wakati jamii ya Wajaluo wajitokeze wote mahali popote walipo watetee haki yao, sababu huyu Arthur Gitonga wa Redeemed Gospel yeye ni Mkikuyu na kanisa yake haijawahi shikwa na kasfa. Pastor Kanya gine Ari Ng'ang'a huyu wa hapa town anakanyaga mwanamke ako na mimba na gari na anarudi na mdhanjo, hajawahi shikwa. Mackenzie sio Mjaluo. Gilbert Deya alishikwa na kesi ati anazalisha watoto mapacha. Bibi ya Gachagua mbona hajashikwa? Na pasta wake ni ule Pastor Mackenzie. Kwa nini mnachukia Wajaluo? Wacha ukabila wa matako yako. Mara ya mwisho Raila Odinga alisimama presidency, walimuibia sababu hawataki Wajaluo. Wajaluo sisi tulifanyia Wakenya nini? Kwa nini ushindi wetu tunaibiwa mpaka ya nyumba? Ukioa bibi Mkikuyu usiku anakunyima sababu anachukia Mjaluo na wewe ni bwana yake. Wewe unatumiwa kama gari ya kuleta unga kwa nyumba. Wewe unatumika kama gari ya kuleta unga kwa nyumba. Ukifika wakati wa kupanda ile kitu inaitwa ng'ango unanyimbwa. Ya pili, mimi nataka kuambia William Ruto, Pastor Ezekiel alikataa kukutolea fungu la kumi. Wewe sio Mungu. Pastor Owuor pia alikataa kukuabudu. Ndio maana unafight hao watu wawili. Pastor Ezekiel ameshinda akikwambia uliiba kura, rudishia mwenyewe ushindi. Sasa unaona hiyo inakuuma sana. Wacha nikwambie William Ruto, hata ukisurutisha Pastor Ezekiel, tutarudi kwa Legio Maria ama turudi kwa kanisa ya Kadundu Kadundu, na tutaogopa kusema hiyo. Sababu gani? Wewe unaenda Mount Kenya unapiganisha watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya walikuwa wanaishi na amani. Jana umetuma watu waende wavunje shamba ya Uhuru Kenyatta, waende waharibu ofisi ya Jubilee, na unatuma vijana wenye ni walevi wenye wamekunywa chang'aa. Tuliwakanyaga jana, tuliwakanyaga. Ruto, kesho Raila Amolo Odinga anatoka ng'ambo, akikuja tunaenda kumchukua State House. Kesho tukimchukua pale airport tutampeleka Kibera, tuende kumwapisha hapo, tuombe baba hiyo dhambi mingi iishe Kibera. Tukitoka Kibera tunaingia Jeevanjee. Tukifika Jeevanjee pale tutakuwa tunasherehekea ushindi. Tukitoka Jeevanjee State House direct. Ruto, toka State House, sababu hauwezi lala hata kwa bedroom ya State House, sababu kucha ya Msando iko kwa mlango. Tunataka haki. Wakati Jacob Juma alisema ni wewe ni mwizi, ulimnyonga. Wakati Msando naye alisema unaiba kura, ulimnyonga. Saa hii unataka kunyonga Pastor Ezekiel. Hii vitu zote ni vitu ya kubuy time, kuzuia watu, sababu watu wanataka chakula, na sasa unajaribu kubuy time, unadanganya watu ati sasa tuna focus kwa Pastor Ezekiel. Tuna focus kwa Pastor Ezekiel na tunajua muuaji ni nani. Wakenya, kesho tunatoka mapema tunaendea muuaji. Muuaji lazima aende. Ruto must go. Ishindwe.
Wacha mzee aongee.